Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba Kamala Harris ametaka mdahalo wa Trump ambaye anahoji utambulisho wa rangi. Katika ushindani wa urais, mgombea wa Republican Donald Trump pamoja na mgombea mtarajiwa wa Democrat Kamala Harris wote wako katika safari za kampeni, ambapo Trump alihoji utambulisho wa rangi wa Harris na Harris alitoa changamoto kwa Trump wafanye mdahalo. Zikiwa zimebaki siku 100 kabla ya siku ya uchaguzi, mwandishi wa VOA Scott Sims aliangalia hali ya utambulishi wa rangi na wapiga kura wanasema nini kuhusu wagombea hao. Mgombea wa Republican Donald Trump aliwaambia wafuasi wake katika jimbo la Pennsylvania kwamba mpinzani wake mdemokrati ni lahai. Wanasema kwamba mgombea wa Republican Donald Trump, mgombea wa urais kupitia chama cha Republican, alisema wakuu wa chama cha mlengo wa kushoto wa Demokrati wamemsimika kibaraka wao ambao wanajipigania wenyewe. Kamala Harris hakupata kura, amewekwa tu. Wamiliki wanaodhibiti ni wafadhili na wale wenye sauti ambao wametengeneza kampeni yake na ambao wanaiba serikali yetu na kujitengenezea mabilioni kwa mabilioni ya dola. Anasema mapema juzi Trump alikuwa na mkutano na waandishi wa habari weusi ambapo alihoji utambulisho wa rangi ya Harris ambaye mama yake ni Muhindi na baba yake ni mweusi. Donald Trump, mgombea wa urais wa Republican, alisema siku zote amekuwa ni mtu mwenye asili ya India na kuhamasisha urithi wa India. Sijui imekuwaje, amesema mtu mweusi mpaka miaka michache iliyopita, wakati ambapo aligeuka na kuwa mtu mweusi. Hivi sasa anataka kujulikana kama ni mweusi, kwa hiyo sijui yeye ni Muhindi ama ni mweusi, alihoji Donald Trump. Utambulisho wa rangi ya Harris. Wanasema Harris kwa muda mrefu amekuwa akijitambulisha kama ni mweusi na Marekani mwenye asili ya Asia Kusini tangu amekuwa mgombea mtarajiwa urais wa tiketi ya Demokrati, na amekuwa katika ushindani sawa na Trump katika majimbo 7 muhimu ambayo yanaweza kuelemea upande wowote kwa mujibu wa ukusanyaji wa maoni uliofanywa na Bloomberg News Morning kwa kiasi kikubwa kuhusu nguvu ya uungwaji mkono mkubwa wa vijana wapiga kura weusi wa Hispania. Harris aliuambia mkutano wa kampeni siku ya jana huko Georgia kwamba Trump anaonekana kuwa na mengi ya kusema kuhusu yeye, lakini hataki kushiriki mdahalo mwezi Septemba kama ilivyopangwa. Kamala Harris, makamu wa rais Marekani, ameeleza kwamba ndiyo Trump, nina matumaini utakubali kukutana na mimi kwenye jukwaa la mdahalo kwa sababu kama usemi unavyosema, kama unachotaka kusema basi nieleze usoni mwangu. Harris alitarajiwa kumtangaza mgombea mwenza wake katika siku zijazo, na kuna mkutano mkuu wa chama hicho Chicago ili kumsaidia kuwashawishi wapiga kura. Huko North Carolina, mpiga kura Wanda Cherry anasema kwamba ana hamu kuhusu mabadiliko ya chama cha Demokrati kutoka kwa Rais Joe Biden kwenda kwa Harris. Wanda Cherry, mpiga kura North Carolina, amesema kwamba nimefurahi kwamba rais amegundua kwamba tunahitaji mtu ambaye ni kijana kuiongoza nchi. Anasema mtu ambaye mzuri na ana nia ya kuwania uongozi. Tukitoka katika taarifa hiyo, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba ubadilishaji mwingine wa wafungwa ambao uliweka historia. Mabadilishano ya wafungwa kati ya USSR na baadaye Urusi na nchi za Magharibi yamekuwa yakigonga vichwa vya habari kwa miongo kadhaa. Kwa muktasari tu, hii ni baadhi ya mabadilishano ambayo yaliwahi kufanyika. Mnamo mwaka 1962, rubani wa ujasusi wa Marekani Frank Gills Power alibadilishwa na afisa wa Sovieti Abedi Alfreti. Alizaliwa Uingereza kama William Fresh na alikamatwa nchini Marekani mwaka 1957. Powers alipigwa risasi mwaka 1960 wakati akiongoza ujumbe wa kijasusi juu ya anga ya Urusi ya Kati. Mwaka wa 2010 Marekani iliwakamata maafisa 10 wa Urusi waliokuwa wakiishi nchini Marekani kwa madai ya uongo na wakabadilishwa na raia wanne wa Urusi akiwemo Sergei Skripal ambaye alikuwa ameshutumiwa kwa kufanya kazi na Uingereza lakini alikuwa ni jasusi wa Urusi. Skripal aliendelea kuishi nchini Uingereza ambako karibu alifariki baada ya kuwekewa sumu kwenye neva na afisa wa kijeshi wa Urusi, na Urusi ililaumiwa kwa tukio hilo. Mnamo mwaka wa 2022 nyota wa mpira wa vikapu wa Marekani Brittney Griner aliachiliwa kwa kubadilishana na mfanyabiashara maarufu wa silaha duniani wa Kirusi Victor Bout maarufu kama mfanyabiashara wa mauti. Mchezaji huyo wa WNBA alikuwa ameshikiliwa kwa miezi 10 baada ya kukamatwa katika uwanja wa ndege wa Moscow kwa kupatikana na bangi. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, njoo tuangalie ambayo inaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja tunakwenda mpaka Nigeria ambapo tunaambia kwamba wa Nigeria wamekabiliwa na marufuku ya kutokutoka nje kwa saa 24 kufuatia maandamano. Mamilioni ya wakazi kaskazini mwa Nigeria wanakabiliwa na amri ya kutokutoka nje kwa saa 24 huku kukiwa na maandamano ya nchi nzima kupinga gharama kubwa ya maisha. Serikali katika majimbo ya Kano, Jigawa, Yobe pamoja na Katsina wameamuliwa wenyeji kutotoka nje ya nyumba zao na kwa hivyo wasihudhurie maandamano siku ya Ijumaa. Mamlaka zimesema amri ya kutokutoka nje ni muhimu kwa sababu vigogo wanateka nyara maandamano ili kupora na kuharibu mali. Hali ya usalama imeimarishwa kote nchini huku waandamanaji pamoja na wanaharakati waandamanaji wakijipanga siku 9 za hasira. Katika siku ya kwanza ya maandamano katika mji wa kaskazini mwa Kano, anakuambia yalivutia umati mkubwa wa zaidi wa watu. Polisi walifyatua risasi pamoja na mabomu ya machozi na kunyunyuzia waandamanaji maji ya pilipili kujaribu na kuwatawanya maelfu ya waandamanaji. Watu watatu waliuawa na kupigwa risasi na wengine wengi kujeruhiwa. Waporaji pia walivamia hara karibu na nyumba ya gavana wa Kano, na polisi wanasema tangu wakati huo watu 269 wamekamatwa kupatikana na maboksi mengi ya mafuta ya karanga yenye ujazo wa lita 25 na vitu vingine vilivyochukuliwa. Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International, wanasema kwamba waandamanaji 13 kote nchini Nigeria waliuawa na vikosi vya usalama katika siku ya kwanza tu ya maandamano hayo. Na kule nchini Zimbabwe tunaambiwa kwamba wanaharakati 18 wamefunguliwa mashtaka ya kuvuruga usalama nchini Zimbabwe. Polisi wa Zimbabwe wamewafungulia mashtaka wanaharakati 18 walioshiriki maandamano ya kutaka kiongozi mkuu wa upinzani aachiliwe huru, huku serikali ikionya kukabiliana na maandamano kabla ya mkutano wa kikanda. Watu hao walikamatwa siku ya Jumatano wakati Zimbabwe inajiandaa kuwa mwenyeji wa mkutano wa Jumuiya ya Maendeleo ya Madola ya Kusini mwa Afrika SADC tarehe 17 Agosti, na mkutano wa mwanzo kuhusu biashara pamoja na maendeleo ukiwa unafanyika. Wanne kati ya wanaharakati hao waliondolewa ndani ya ndege kwenye uwanja wa kimataifa wa Harare siku ya Jumatano, chama cha mawakili wa Zimbabwe kilisema. Wengine 14 walikamatwa katika mji mdogo wa kaskazini magharibi wa Kariba, akwambia chama hicho cha wakili kimesema kwenye mtandao wao wa X.